Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na Ligi Kuu Tanzania Bara imeweza kuendelea leo katika viwanja tofauti hapa nchini Tanzania, ambapo michezo mitano imeweza kupigwa, na mchezo uliokuwa ukiangaziwa na wengi ulikuwa ni ule kati ya Yanga ya Dar es Salaam na Singida United katika uwanja mkubwa wa Taifa jijini Dar es Salaam almaarufu kama kwa Mchina. Mchezo ulikuwa ni wa kasi sana na ulikuwa ni mgumu, ambapo dakika ya pili tu Singida United wageni hao walifanikiwa kupata goli kupitia kwa Papi Kambale baada ya kupigwa cross na Papi Kambale kuingia nao nyavuni, ambapo alimuacha golikipa wa Yanga Youthe Rostand akigaagaa bila msaada wowote ule. Lakini Yanga walijipanga mnamo dakika 45 kabla ya kwenda mapumziko. Yanga waliweza kusawazisha kupitia kwa Abdalla Shaibu kwa mpira uliopigwa na Ibrahim Ajib na kumkuta Abdalla Shaibu ambaye aliweza kutumbukiza kimiani mpira huo na kusawazishia Yanga goli. Hadi kipindi cha kwanza kinakamilika, Yanga goli moja na Singida United wakiwa na goli moja. Katika kipindi cha pili, Singida United waliingia wakipunguza mashambulizi zaidi kwa upande wa Yanga na Yanga wakishambulia zaidi katika lango la Singida United, lakini Singida United walichoonyesha ni kuwa wao wanachokitafuta ni sare tu, ilikuwa inawatosha kutoka nayo katika uwanja mkubwa wa Taifa jijini Dar es Salaam, na hatimaye mchezo huu ulikamilika dakika 90 ikiwa ni goli moja kwa. Baada ya dakika 90 kumalizika, Singida United ilifanikiwa na mpango wake wa kuvuna pointi moja kutoka katika uwanja mkubwa wa Taifa jijini Dar es Salaam na kuepuka kipigo kama kile ambacho walipigwa na Simba cha magoli 4-0 katika uwanja huo huo wa Taifa jijini Dar es Salaam almaarufu kama kwa Mchina. Na michezo mingine iliyokuwa ikipigwa hapa nyumbani Tanzania ni Stand United ikicheza na Majimaji FC. Mchezo huo umeweza kukamilika kwa Majimaji FC kujitutumua na kuibuka na ushindi wa magoli 3-1 dhidi ya wenyeji wao Stand United katika uwanja wa Kambarage mkoani Shinyanga. Mbao FC ikiwa nyumbani dhidi ya Njombe Mji katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Mbao FC imeweza kuibuka na ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Njombe Mji, na Tanzania Prisons ikiwa katika uwanja wake wa Sokoine Mbeya imeweza kulazimishwa sare ya goli 1-1 na timu ya Kagera Sugar kutoka mkoani Kagera. Mchezo wa mwisho ulikuwa ni kati ya Mwadui FC na Lipuli FC katika uwanja wa Mwadui Complex mkoani Shinyanga, ambapo Mwadui FC iliweza kuibuka na ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Lipuli FC. Basi baada ya matokeo hayo, msimamo wa ligi unasimama kama ifuatavyo. Simba Sports Club inaendelea kuwa kileleni ikiwa na pointi zake 52 ikiwa imecheza michezo 22, ikifuatiwa na Yanga katika nafasi ya pili ambapo Yanga inafikisha pointi 47 baada ya sare ya leo na kucheza michezo 22. Azam FC ikishika nafasi ya tatu ikiwa na michezo 23 ikiwa imejikusanyia pointi 45, na Tanzania Prisons inashika nafasi ya 4 ikiwa imecheza michezo 24 ikiwa imejikusanyia pointi 38. Singida United inashika nafasi ya 5 ikiwa imejikusanyia pointi 37 na michezo 24. Mtibwa Sugar ikishika nafasi ya 6 ikiwa imecheza michezo 22 na pointi 30. Nafasi ya 7 inakamatwa na Lipuli FC ikiwa imecheza michezo 24 na kujikusanyia pointi 28. Mwadui FC inashika nafasi ya 8 ikiwa imecheza michezo 24 na kujikusanyia pointi 26. Mbeya City ambayo itacheza na Simba siku ya kesho Alhamisi inashika nafasi ya 9 ikiwa imejikusanyia pointi 26 na michezo yake 23, huku nafasi ya 10 ikikamatwa na Ruvu Shooting ya Masao Bwire ikiwa imecheza michezo 23 na kujikusanyia pointi 26. Nafasi ya 11 inakamatwa na Stand United ambayo imecheza michezo 24 na kujikusanyia pointi 25. Ndanda FC inakamata nafasi ya 12 ikiwa imecheza michezo 23 na kujikusanyia pointi 23, na nafasi ya 13 ipo Kagera Sugar kutoka kule Misenyi mkoani Kagera ikishika nafasi ya 13 ikiwa imecheza michezo 24 na kujikusanyia pointi 23. Nafasi ya 14 inakamatwa na Mbao FC ambao wameweza kucheza michezo 24 na kujikusanyia pointi zake 23. Nafasi ya 15 inakamatwa na Maji Maji ikiwa imejikusanyia pointi 19 na kucheza michezo 24. Nafasi ya 16 inashikwa na Njombe Mji ambayo ndiyo inayoburuza mkia katika msimamo huo wa ligi ikiwa imecheza michezo 24 na kujikusanyia pointi zake 18. Basi huo ndio msimamo wa ligi hadi sasa baada ya michezo ya leo mitano ambayo imeweza kuchezwa. Na hapo kesho tunatarajia mchezo kati ya Simba na Mbeya City katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam almaarufu kama kwa Mchina. Basi kuendelea kupata habari zingine za michezo, siasa na burudani, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na hakikisha unabonyeza kitufe cha kengele ili uweze kupata notification kila wakati tunapoweka video mpya ili uweze kuipata. Asante sana.